Igwene Media, burudani kwa wote.
Yes, ni siku nyingine yenye furaha na shangwe, vigelegele pia vitakuwemo, lakini pia dakika 90 zinaweza zikawapa upande mmoja kuwa na machozi ambayo hayatakuja yafutike kamwe mpaka ligi hii inafika tamati. Hii ni ligi ya watoto wadogo na hii ni Igwene TV. Mimi ni Captain El Milagroso, lakini pia nipo na Kevin nyuma ya kamera. Timu ya D1 Umoja hii leo watakuwa na mtihani mkubwa zaidi kwa ajili ya kukabiliana moja kwa moja na timu ya ASKU ambayo inaonekana kuwa na maingizo matatu mapya, maingizo ambayo bado hatujazoea kuyashuhudia yakicheza mpira wa miguu hapa kambini Nyarugusu. Vikosi ambavyo vimepata fursa ya kuanza kwenye timu hizi ni pamoja na timu ya ASKU. Vinaonekana viungo ambavyo ni tofauti kabisa na haya matimu yote. Upande wa timu ya D1 tunaanza ni pamoja na golikipa Johnny Kasanda, yupo pia Foste, Mr Penjo Penjo, yupo Shaur Balde, huyu Babeto Atenji Lwe ya Luba, yupo pia Lwe ya Isha Ukale Bobin Lebo Mos Kashindi Emedi Lukozi Rodrigue Ashinda pamoja na Morrison, lakini pia kwenye bench anasimama Januari Biaombe, yupo Amis Kashindi, Suleiman Ibrahim Mwibe, Etombecho Pierre Hussein, Carlos Omari pamoja na Sado Pili Pili. Lakini pia upande wa timu ya ASKU
Yana maana kali sio
na upande wa timu ya ASKU ni pamoja na Jafari Claude ambaye ni golikipa password, lakini pia yupo Lucky Dubu Tanganyi Amsambia Bonyemu Isaac huyu Bushiri ambaye mara nyingi sana hutaka kuitwa beki jambazi, yupo Singa captain Fantastic huyu Eninga Faraja Claude, yupo Samuel Ntakirutima na generator hii Msimbwa Giba Kashindi Lebo Bulambo, lakini pia Ngena Lumona na mzaliwa Kashindi. Hii ni first 11 na kwenye bench anasimama Martin Juma, yupo Shaban Ebalo, Patrick Inga Lulonga, Saidi Majanga, yupo Shukuru Bilos, Shabel Chabengana, lakini pia Wilonja Jonas ambaye ni mchezaji na kiungo huyu mshambuliaji wa timu ya ASKU. Hii ni Igwene TV na mimi ni Captain El Milagroso. Kwa ajili ya kupata update unaweza ukalike, ukacomment, ukashare, ukasubscribe kwenye hii channel ambayo ni safi kweli kweli kwa ajili ya kupata burudani ambazo zinajiri kila siku, ambayo tunakuletea matangazo mubashara kutoka viwanjani. Yes, karibu sana na hujambo uwanja huu wa Baba Juma, moja kati ya mauwanja ambayo yamekuwa yenye furaha zaidi na shangwe na vigelegele kwa ajili ya kuikaribisha hii mitanange ambayo inachukua nafasi kubwa sana ya ligi hii ya watoto wadogo ASKU, wakiwa na jezi nyeupe lakini pia na blue, lakini pia D1 Umoja kama kawaida yao, wao ni wenye rangi tu ya njano. Samuel anacheza vizuri kujaribu kumtafuta Ngena, lakini wote wanapishana na gari la mshahara. Emedi Lukozi anajaribu kumgongesha na Balde Tara anamwanzia Luba Lweya. Cheza katikati ya uwanja vizuri, Babeto Atenji, Mosi Kashindi mzee wa left foot anamwekea Pengio Project vizuri, lakini anafanya block mzaliwa Kashindi, naicheza tena Msambia Bunyemu. Mali itakuwa ni ya kurusha ya kwanza kabisa ya kuelekea upande wa timu ya Otra ASKU. Anarusha Digea, cheza vizuri Morrison Lebon bin Lebon, mzee wa Ngwasuma anacheza ndivyo sivyo, tayari Msambia Bonyemu na Kabumbu, itakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya ASKU. Wameanza na vibe kweli kweli. De Umoja akionekana uwanjani kwa na ingizo moja tu jipya, uzi nambari 8 mgongoni ambaye ni Mos Kashindi. Lakini Mpanda Costa Mr Pinjo Project ndiye mwenye thamana ya kucheza free kick. Kipenga cha moto kinalia, anacheza katikati David De Gea, lakini anaokoa jahazi beki Jambaz Giba.
Babeto Emedi anafanya block, lakini yupo Simba na Captain Fantastic kweli kweli, anacheza mali ile ndivyo sivyo, na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya D1 Umoja. Lukozi Emedi anarusha katikati pale, Mr Energy anayo mali bado, Mosi hatari kwa lango ya timu ya ASKU. Eninga Simba kweli kweli, cheza ndivyo sivyo, weka katikati Morrison, cheza nzuri sana beki jambazi Samuel Takirutiman anakataa Balde. Emedi anaweka boli katikati, Captain Fantastic Mosi Kashindi weka sifuri, Penjo Project cheza katikati, Ishauka Luba weka upande wa pili huku Balde mali naishi mwaga maji katikati kule, Simba kweli kweli jaribu kucheza Bilson anawekewa tanuru la moto mbele na itakuwa ni foul free kick ya kuelekea upande wa timu ya ASKU. Cheza ndivyo sivyo. Isaac na hatari, madaktari wa timu ya D1 wanaambiwa wasilini uwanjani hapa. Yupo chini Captain Bilson Mr Energy the right person, lakini pia ni mchezaji bora huyu wa ligi ya Kasako round 4. Simamisha. Na tayari Bilson anatolewa nje, lakini pia itakuwa ni foul free kick ya kuelekea upande wa timu ya ASKU. Anacheza katikati ile ball, password ya public inacheza ndivyo sivyo, na itakuwa ni corner kick. Mpira ulikuwa ni mwepesi, lakini umahiri wa Jafari Claude ukawa hujawa na utaratibu ambao utakuwa ni mzuri zaidi. Cheza ndivyo sivyo, na itakuwa ni kona ya kwanza kabisa ya mchezo. Bin Lebon wa Lebo tayari yupo kwenye nafasi ya kucheza kona ile, anamwaga maji katikati kule. Simba Simba kweli kweli kwa Jahadhi Bilson Shauka, familia ya soka anamwekea vizuri sana nahodha huyu wa timu ya D1, cheza pembeni vizuri Morrison Lebo bin Lebo anapoteza mali Lucky Dube Tanganyika anajaribu kumdanganya vizuri mali na kubali Samuel mwaga maji katikati kule, mwili nyumba anafata kabumbu ile, lakini Babeto anacheza. Bulambo Lebon anatafuta njia za kupita. Bulambo anamwaga maji katikati kule, anakataa vizuri sana Babeto, na mali itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu hii ya ASKU. Takirutima na Samuel anamwachia Msimbwa Giba, jaribu kucheza Ngena, anamkaanga vizuri sana lakini anamwambia anaweza nikaiva na nikacheza mali, anapoteza mali tena. Ngena anacheza na Balde, anafanya block na mali itakuwa ni corner kick. Ni kona ya pili ya mchezo, lakini pia ni kona ya kwanza upande wa timu ya ASKU. Samuel Generator Ntakirutimana yupo kwenye nafasi ya kucheza kona ile. Kipenga cha moto kinalia, anacheza katikati. Samuel anakataa Ishauka, fundi wa kabumbu Emedi anamtafuta mzee wa spidi Lebon bin Lebon, anayo mali bado, anakata umeme vizuri zaidi. Beki jambazi Isaac Bushiri. Balde rusha pembeni kule, anakataa Isaac Samuel, cheza katikati vizuri Luba nayo mali Mosi Kashindi, mzee wa Penjo Project, beki kisiki na mchezaji wa zamani wa timu ya Baraka Mosa anamwekea Morrison Kabumbu. Morrison Mosi Kashindi, Mr Energy, baba mzazi, mali na kubali, anakutana na uzito kweli kweli wa wavuvi kutoka ASKU na amecheza foul, kwa ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya Umoja D1, wakati akijaribu kumchukulia vipimo vya gauni akachukulie pale air kwanza, lakini alikataa kwamba mimi navaa suruali tu, mambo ya gauni staki. Anaanza Simba Eninga Bulambo Lebon Babeto Atenji Samuel Ntakirutimana, Lucky Dube Tanganyika, Shauri Ilendo Balde, Mosi Ngena, cheza vizuri sana Faraja, weka boli katikati kule, cheza ndivyo sivyo, anamwili nyumba kweli kweli. Ukiangalia uwanja anaonekana yeye hata zaidi ya pitch. Na uanza tayari John Kasanda, Babeto Atenji, Bilson ficha mali ile sifuri kabisa kwake Digea, cheza vizuri Bilson, amekea pembeni huku Luba dive kweli kweli, tunaona Lupaso Kashindi, Mosi cheza Samuel Bilson, mali na kubali ile dive katikati, Lebon Bilson, refa anasema Msambia Bonyemu hajacheza madhambi, mzaliwa Kashindi anawakokota wote. Rastaman weka boli katikati, Bulambo Lebon cheza kwake Giba Msimbwa, cheza katikati kule, pesi maharage kweli kweli, mali itakuwa ni goal kick. Kasanda John naanza kwake Luba, cheza pembeni Babeto, katikati ya uwanja, mali napita ile, Isaac Bushiri beki jambazi, Samuel anamkaanga vizuri Balde, fundi wa kabumbu Giba, Lucky Dube Tanganyika, Luba anaweka katikati, Mr Energy Mosi Kashindi ondoka na kabumbu vizuri, right, cheza ndivyo sivyo. Mr Pinjo Project anaokoa jahadhi, Ishauka Mos Atenji Babeto cheza katikati ya uwanja, Shauka Babeto anampa Bulambo Lebon, lakini anakutana na mwili mdogo maarifa zaidi. Cheza vizuri sana, wanayo mali mzaliwa Kashindi kutoka ASKU, cheza boli katikati, Ngena anapoteza mali ile. Emedi Lukozi Mr Energy anaugeuza uwanja, anamwambia Lucky Dube Tanganyika, una mwili mkubwa na kukokota. Cheza vizuri sana, cheza ndivyo sivyo. Giba Lucky Dube mwekea Samuel, lakini Shauka acheza pembeni kule, Balde cheza vizuri sana Shauka Lukozi baba mzazi, mali na kubali ile katikati ya uwanja, Mosi Kashindi Lupaso kweli kweli, Simba kweli kweli, Captain Fantastic Ngena Giba mwekea Bulambo kule, mwili nyumba anaondoka, anakutana na John Kasanda, cheza ndivyo sivyo. Bulambo atakuwa ni namba 9 wa kula huu, cheza ndivyo sivyo. Mwili ni mkubwa kuliko uwanja. Luba mzaliwa Kashindi jaribu kucheza katikati, tafsiri nasema Moshi ameunawa na itakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya Umoja. Anianza Giba Samuel cheza katikati kule, Balde anacheza Babeto Msambia Pinjo Project Mosi Kashindi Morrison Baba poteza mali ile. Giba kijana mdogo lakini anapiga kabumbu ya kutosha, weka boli katikati, anakataa Atenji Babeto, cheza boli katikati, Moshi cheza faulu tayari, 8-8, chezeana madhambi pale na mpira utakuwa ni kuelekea upande wa timu ya Kaga FC. Luba anasimama nyuma mpira, anacheza kule, Bilson anaipisha, lakini Samuel amewekea vizuri Bulambo Lebon, mwili mkubwa kweli kweli. Bulambo cheza katikati huku Ngera anaingia kwenye nafasi, lakini Mali tayari itakuwa ni corner kick ya kuelekea upande wa timu ya D1 Umoja. Samuel yupo kwenye kona kwa ajili ya kuanza katikati ya uwanja, anacheza katikati kule, cheza vizuri sana Bilson Giba Lucky Dube Tanganyi anapiga kofi lakini inagonga kichwani na machavu yanabaki hapo salama zaidi. Mali itakuwa ni goal kick. Kasanda John manzia vizuri, Babeto Atenji relax kweli kweli. Moshi Kashindi mzee wa left foot, cheza ndivyo sivyo. Ngena cheza vizuri sana katikati huku Balde anaweka kumtafuta Shauka, cheza katikati ya uwanja Lukozi Emedi anamwekea Lebo bin Lebo, lakini Simba kweli kweli, na Simba moja kati ya mabeki ambao ni hatari, anausindikiza mpira kwa usalama zaidi. Password anauanza tayari, cheza vizuri Lucky Dube Tanganyika, ficha mali Ngena Lumona Samuel Ntakirutimana Mr Energy, cheza katikati ya uwanja Mosi Kashindi, weka pembeni kumtafuta Morrison, mpira umeenda ndivyo sivyo, mali imezama nje tayari na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya D1 Umoja. Mosi Kashindi cheza vizuri sana Ishauka acha sifuri kwa Keluba, anawakanga wote na anawaambia geukeni upande wa pili kule Babeto. Huyu Mosi anaonekana kuwa ni fundi wa kabumbu huyu, the way anapofanya turning ni zamana zaidi na combination imekaa kweli kweli. Lupaso Lunyasi, tunashuhudia mpira bilihani, moja kati ya mechi ambazo zina upinzani kweli kweli. Ngena amezuia ndivyo sivyo. Shauka anamwachia Shaur Ilendo Balde, rusha katikati, Lebo bin Lebo anafuatwa na mwili nyumba Lucky Dube Tanganyika, anamwambia mimi ni msanii bwana. Lebo Lukozi Emedi, Lebo bin Lebo tena kwenye nafasi, anamwaga maji katikati kule, Morrison cheza ndivyo sivyo, password Claudio Jafari anaanza katikati ya uwanja, ulinzi umekuwa ni mkubwa kweli kweli. Shauka cheza ndivyo sivyo, Balde Lucky Dube cheza katikati ya uwanja, macha vizuri sana Faraja Ngena Simba kweli kweli, Levo katikati Lucky Dube Mali na kubali mwaga maji kule Babeto Mosi Kashindi Digea Moshi tena kwenye nafasi, ana levo pembeni huku Simba mekia Lucky Dube Tanganyika mekia Simba tena, cheza vizuri sana Samuel Ntakirutimana, mfungaji bora huyu wa ligi za Kasako, cheza vizuri sana Balde, mali ya kurusha kwa faida ya timu ya ASKU Kaga FC. Lucky Dube achia Samuel Ntakirutimana Samuel, cheza ndivyo sivyo, mali ya kuelekea upande wa timu ya ASKU. Bilson cheza pembeni kumtafuta Lukozi, amewekea Morrison nje, wanacheza Lupaso. Timu zote mbili zikionyesha percentage ambayo Amewekea Bin Lebo nafasi ya kwenda. Mosi anamwekea Lebon, anakutana na Msambia Isaac Mosi, Msambia tena, Simba kweli kweli. Atenji amekuwa golikipa wa pili. Lebo Bulambo uzi nambari 9 anamwambia golikipa Jafari, naanza kudaka usipate madhara yoyote. Babeto Balde offside. Haru Mwamba line 2 anatafsiri kwamba ilikuwa hatari ni offside, lakini sijui macho yangu yanashuhudia kama anavyoona ya kwake. Lucky Dube Balde Giba cheza ndivyo sivyo. Ngena anawakata vizuri sana. Samuel acheza, Samuel nje. Ngena anatafutia nafasi nyuma, anatafutia nafasi nyuma. John mwanzia moja kwa moja Luba Balde Cha katikati kule, dakika ikiwa ni 42 ya kipindi hichi ambacho ni cha kwanza, matokeo yakiwa ni 0-0.
Cheza ligi yote bure.
Lukozi cheza ndivyo sivyo. Lucky Dube acheza foul Shauri na tayari mali itakuwa ni free kick. Cheza katikati kule Lucky Dube anacheza tayari Luba, lakini Bukuru ambaye ni kibendera line 1 anasema tayari ni offside. Luba Morrison anamdanganya Simba, lakini anasema mimi ni mkubwa kweli kweli. Isaac cheza under pressure. Samuel Giba na fundi wa kabumbu wekea mwili nyumba huku, lakini bado mzaliwa Kashindi cheza vizuri sana. Faraja Kashindi mzaliwa anaonekana kuwa fundi wa kabumbu, cheza tayari ball bado anayo mali tayari, kabumbu itakuwa ni corner kick. Kona ya tano ya mchezo, lakini pia ni kona ya nne upande wa timu ya ASKU. Cheza boli katikati, anakataa Luba. Lebon
Pana ile mpira pana hayo.
Anatafuta njia za kupita, lakini barabara ni nyembamba sana. Anamkaanga vizuri, anamwambia Lucky Dube anafanya block tayari. Mos bin Lebon chezewa faulu na Bonyemu Msambia. Yes, karibu sana kipindi cha Lala Salama, burudani safi kweli kweli. Mechi ya kwanza hatua ya makundi, kundi hili ambalo awamu D1 Umoja, lakini pia Kaga FC ambao ni ASKU wakiwa pamoja na timu za Makabe Asira pamoja na Baraka Mosa. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zilikuwa za OO mzani ukisoma 0-0, lakini subiri tuone maamuzi ndani ya dakika 90 atakuwa ni yapi, aidha Otra ASKU, lakini pia timu ya D1. Lakini toka nimezaliwa miaka ya sabini sabini hivi sijawahi kuiona timu ya ASKU ikimfunga D1, sijawahi, macho yangu bado hajashuhudia ASKU kumfunga D1. Na golikipa tayari John Kasanda anayo mali ile na ameanza pembeni kwake Babeto Atenji na katikati huku Ndio kabumbu Faraja Cloud Chatari Sambia mzaliwa poteza mali ile. Mosi anamkanga kama chapati. Bilsen fundi wa kabumbu cheza vizuri sana Mosi wa Rodrigue cheza vizuri sana, anakutana na Simba kweli kweli, moja kati ya mabeki hatari zaidi, anaficha mali vizuri Bulambo Lebona, itakuwa ni foul.
Ule aliruka ule mwingine
Simba ni moja kati ya mabeki ambao wanacheza kabumbu kweli kweli.
Kwanza alifaa vizuri kuzuia.
Anawaza Simba, Balde anaugusa Kasanda John, tuliza mioyo ya mashabiki wa timu ya D1. Imeanza moja kwa moja kwake Luba Bapeto, weka katikati ya uwanja Morrison. Simba kweli kweli, skills, akili zaidi ya uwanja. Jafari Cloud, Isaac Bushiri, beki jambazi, cheza kule
Anaenda kubilombe.
Balde anacheza ndivyo sivyo. Samuel Shauka Luba cheza katikati ya uwanja vizuri. Shauka jaribu kumtafuta Bin Lebo Foto lake Dube, lakini bado hajaonekana. Lebo anamwonyesha wazungu, anamwaga maji, lakini maji yamemwagika eneo ambalo sio sahihi zaidi. Mr. Penjo Project cheza vizuri sana Shauka Mosi Kashindi cheza vizuri sana Shauka pembeni kule maridadi sana Shaul Lebon bin Lebo anakutana na beki jambazi kweli kweli Isaac Balde Bilson fundi wa kabumbu baba mzazi baba Ekia Lebo First Ice Cream atafuta njia kwa Isaac Lebo anapita tana lake Dube amwambia mimi nimezaliwa Jamaika na ninayo performance kubwa zaidi kwenye show ambazo ni za kibabe kweli kweli. Mali itakuwa ni corner kick. Kona ya saba ya mchezo na kona ya tatu upande wa timu ya D1 Umoja. Lebon kwa nafasi ya kucheza kona, anaicheza katikati kule, Abeto anaikosa, lakini pia Bonyemu Msambia yupo nyuma ya mpira na jaribu kumwekea nini fair play. Simba kweli kweli, Ngena Lumona ndivyo sivyo, Mosh Morrison Mos Lupaso maridadi sana wa Digea cheza ndivyo sivyo, Kipa
Mwenzake alikuwa mbele yake hapa pekee.
Samuel Takirutimana anakutana kijana mdogo kweli kweli, Kipa anajaribu kwa mbali Ngena, lakini mpira ni mdogo zaidi na gharama yake inakuwa ni hela ndogo.
Karibu sana
Luba
la Sport Soka.
Mosh cheza vizuri sana
Kupata mambo ya vifaa mbalimbali, kupata taarifa mbalimbali za
Lukozi Penjo Penjo Mosh
kwamba tukiwa na media yetu pendwa
cheza ndivyo sivyo.
Sako yote utaendelea kupata matokeo mbalimbali ya
Nyuma ya mpira sasa ni Simba kweli kweli. Levo upande wa pili kumtafuta Samuel, lakini kijana mdogo Balde cheza vizuri sana, mzaliwa Kashindi Luba Shauka
Bado anapelekeshana mwingine anapeleka dakika 90 zitafanyika, maana
wanapishana wote na gari la mshahara, mwachia mpira bila mawasiliano na wao wamekopi na kupaste tukio ambalo limepita muda huo huo kwenye action hiyo hiyo, amecheza naye ndivyo sivyo.
Aidha kuna nyoka ndani ya mpira, wote wanaokimbia. Balde Lebon tafuta njia za kupita, Lucky Dube anapata taabu sana kule. Bilson Mr Opportunity
Ona kale kaboro.
Lucky Dube cheza tari Samuel
Bakatupe nje. Bakatupe nje kale kaboro. Ah, guys.
Luba Babeto Atenji Bulambo wekea Lebo huku mzaliwa anakutana na Mr Penjo. Penjo anachukua mali.
Ule ndo utoto.
Mosi afanya bloko ya maana hatari. Mosi anaonekana kuwa ni fundi kweli kweli huyu. Mr Energy anacheza ndivyo sivyo. Mosi Msambia Bonyemu Ngena Msambia jaribu kucheza kule, mpira itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya ASKU.
Halo. Bado na sijaona namba mimi. Wewe una SMS? Hauna SMS? Hapa niko sehemu mbaya sana. Haya, taja. Au mpatie tu namba yangu anipigie bana. Ah. Oh.
Mwambia ni mpira kurusha kwa faida ya timu ya ASKU. Hatari amemwanzia Giba,
Twende.
cheza vizuri sana Faraja Lebo bin
Ona kisi
Oh.
Lebo, Faraja anaukosa.
kale kaboro kale.
Emedi Lukozi wekea Lebo bin Lebo kwenye njia za kupita, anamkanga Lucky Dube, anapata taabu Lucky Dube, utatengua mauno brother, cheza vizuri sana lakini amepoteza mali ile.
Sawa. Anaitwa nani?
Ona kile
Giba anamwekea Bulambo lakini anakutana na Atenji Babeto Tada anacheza kabumbu ile, lakini
Haya, nitampigia sasa hivi aje achukue bana.
kitamwangalia mtu kile.
mili miwili ambayo ni mili kama nyumba zenye paa ndefu kweli kweli, lakini lazima steering anakuwaga ni mmoja tu na itakuwa ni corner kick. Na tayari Takirutima na Samuel kwenye njia za kupita, nafasi ya kucheza kona ya 8 ya mchezo. Mwaga maji katikati kule, Diwani wana mabeki warefu kweli kweli. Faraja mwaga maji upande wa pili kule, golikipa Johnny Kasanda anawatuliza mioyo mashabiki wa timu ya D1 Umoja, na anasema msimwaze hata Veras, ninayo fursa kubwa ya kuweza kweli kweli kuziba pengo bila shida.
Si mpira ni wenu.
Ishauka Mr Energy, unaambiwa usilale muda mdogo ukitaka kuinywa hii. Bilepo anakutana na Simba, cheza ndivyo sivyo.
Hawezi pita simu.
Mtoto alivyoona ni Simba akasema acha nifanye maamuzi tu mapema. Hii ni Simba hii brother.
Angekuwa ni ule captain. Kwa mkali sana. Na
Tuliza mali Jafari
kwa zuri na kubadilisha matokeo mtu.
Claude Isaac Sambia cheza kule, Pigia cheza vizuri sana Mos eleka kumtafuta Emedi lakini anacheza tari Sambia Giba Ngena mzaliwa Ngena Lupaso kweli kweli Lunyasi mzaliwa pita kule offside.
Katupe nje kale kaboro. One touch. Anachoka Ona kile bakitupe nje kisha choka.
Namba 9 ya kula hii na moja kati ya wachezaji ambao ukisema mpira ugeuke kuwa box anaweza akawa ni steering wa game kweli kweli, na season inaweza ikawa ni ngumu. Shauka Kiadigea jaza kupita Isaac
Anajua sisi wewe kio Alitajingizia. Kale kaboro kaisha choka kale. Kocha anaona
cheza ndivyo sivyo. Morrison anamgonga Doba, inakubali. Mr Energy cheza vizuri sana lakini Faraja
Eh? Rodrigo.
Igea cheza pembeni kule,
Anajua aisha zamani alikuwa cheza wa
cheza vizuri sana Isaac
zamani alikuwa cheza kama lakini aisha kuwa na aisha kuwa Rodrigo.
chia Msambia Ngena
Chaka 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 chaka. Leo ashaanza kutulia, anatoa pasi.
sasa upande wa pili kule Samuel Bulambo Lebon.
Pima, pima.
Bulambo Lebon kwenye nafasi na njia ya kupita. Anacheza ndivyo sivyo.
Ndio kawaida.
Mpira sio Braza Chari Giba. Anaweka kama Giba. Johnny Kasanda anaikosa mali ile. D1 naona kama goli limeanza kujidownload hivi.
Hakuigusa.
Majaribio matatu ndani ya dakika hizi 10, yote akiwa ni hatari kweli kweli.
Sio pale karibu sio huko mbali ndio.
Kasanda ni golikipa ambaye cheza vizuri sana, fundi wa kabumbu.
Anaanza cheza hakuna makorozi basi mtu bana vya watoto mtoto mtoto.
Bin Lebon, Mosi Lebon
Nataka kuya mali
jaribu kuondoka kweli kweli. Morrison ndivyo sivyo.
Jamani anapana pasi. Jamani anapana pasi bakimzuia ndo anakuja kwa
Shukuru Espoir namwekea vizuri Chabel Chabengana. Shukuru mmoja kati ya wachezaji hatari kweli kweli. Giba Chabel Chabenga anaucheza katikati kule, mwili nyumba anaukosa mpira tena ule. Namba 9 ya kula hii Bulambo Lebon, alafu dharau zaidi,
Na ile ilikuwa ni mzembe wa gari. Mzembe wa gari. Gardien angeruka nje.
ana jina la Lebon bin Lebon. Waga maji katikati kule, anakataa tena Lucky Dube, sifuri kabisa.
Afuka zaidi namba nimewekea tu tishio tu
Isaac Bushiri
Lakini gardien singile piga kichwa.
sababu ya mwili wake.
jambazi kweli kweli,
Lakini akina lengo
Ni goli maana unataka
cheza vizuri sana Espoir. Chiadona Shauka
namba 9 ataki au itakuwa ngani.
na hatari mali imezama nje, itakuwa ya kurusha kwa faida ya timu ya ASKU. Wanafanya sub,
Anakuwa anaangalia poto lakini anakuwa anawezeza. Uleta mapoto anatoka.
anatoka Bilson,
Banto Rodrigo.
Wanatoa nani? Wanatoa nani?
Rodrigo ashacheza sana. Ndio ashacheza.
anatoka Bilson
Amwaka wote. Kutre gani?
na nafasi yake itachukuliwa na
Nini?
Acha toke, alikuwa bado toke
Januari.
Wewe kutre gani hiyo?
akila cheza sawa. Alikuwa akila cheza sawa.
Jomba.
Sura Rodrigo na lebo, mara masura hivyo. Alafu akataka kufarata kama anaweza kala pale kuwashi.
Morrison
Kule mfano.
cheza foul ya Shukuru Espoir.
Anakata moja hivi. Ndio kumauza.
Na mpira utakuwa ni
Bwana.
free kick ya kuelekea upande wa timu ya D1 tena.
Mauzo. Ilikuwa Uliona hiyo mechi? Hapa bado kama
Subiri tuone kati ya Giba na mchezaji SP Badi nani anacheza kabumbu ile, lakini far post Espoir ni mzuri zaidi, mchezaji matumaini huyu anacheza Giba, ukosa wote. Balde January first touch, Giba anakataa vizuri Mr. Penjo Bilepon Mosi cheza vizuri Lucky Dube Morrison
Anza kwa sana
Huyu jamaa anacheza mpira.
Sado
Huyu jamaa ndiye huyo.
Pilipili
Huyo anacheza mpira. Sio na solicite.
bado nayo mali, tafuta njia za kupita. Shauka kutoka na kabumbu, Giba anaweka katikati, Penjo anamwekea vizuri Mosi Kashindi,
Ona katikati kilishajaa.
Isaac Beki Jambazi mwekea Shukuru, mwekea Chabel Chabengana,
Hapa kapteni bajwe wabaya sana hapo. Ikifuata jona
Yeah.
anapita na kabumbu ile. Chabel anamwaga maji katikati, cheza ndivyo sivyo.
ule tisa ndo ana hatari.
Luba
Hapo kwanza.
Kocha iko naona.
Ashakuwa kule.
Baraza la bamtoe ule jamaa.
cheza pembeni kule, chana wote Lucky Dube, Samuel Bulambo mwekea tena nani.
Pandisha. Pandisha mpira eh.
Ule ndo watoe.
ASKU anacheza watu 10, kuongeza Lebon Bulambo Yaani ni mwili nyumba, lakini akili ni toni kweli kweli. Faraj SP Faraja tena mwaga maji katikati kule,
Rafiki yako
cheza ndivyo sivyo. Atenji
anapana pasi.
Aisha choka.
Igea Faraja Chabel anacheza kule, Chabel Atenji anaokoa tena.
Hapana, alikuwa huyu vente.
Golikipa afanye nini sasa? Golikipa hana dhambi.
Dakika kama ni 20 mashapangwa sana.
Katikati ya D1 imekuwa ni daraja kubwa tu, wanapita wanavyotaka. ASKU wanachezewa mpira machoni kwao, mashabiki wanahaa. ASKU wanapata burudani, japokuwa bado matokeo ni 0-0. Shauka Giba Chabele Chabengana fundi wa kabumbu SP Badi pigwa chenga para na baki, anajaribu kumwaga maji katikati kule, Samuel Takirutimana anaukosa tena, Lucky Dube Tanganyika Mekea Giba fundi wa kabumbu Samueli Samueli Je! Hatari tunaiona ni mbaya zaidi Samueli, usimwachie apige mpira ule. Ikea Sandra Faraja Giba SP
Degea Isha bwana.
kuwaekea kule, cheza vizuri sana Mr. Penjo. Mali itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Umoja.
Hapo sasa sana sasa tisa sasa.
Urudi nyuma kidogo.
Morrison cheza kule Giba Lucky Dube Tanganyika Balde Calvin Lebon wajaza kupita mchezaji hatari zaidi, anamwonyesha wazungu Lebon kutoka na boli Lebon cheza Sado Pilipili Simba anakuwa ni golikipa wa pili. Lupa anajaribu kule Lupa nje. Huu ni mpira bwana, moja kati ya mechi zenye vibe kweli kweli. Uanza Jafari Cloud
Jaribu. Si kuna upinzani? Ila bilonda kwa upinzani.
Hata Jisporo ilikuwa sawa. Hayo ilikuwa sawa. Zidi la ufunguzi.
Samuel jenereta ya kazi. Samuel anayo mali, anaondoka tu kama ni barabara hivi.
Anakuwa
Cheza vizuri sana, twende Chabele Chabengana, mchezaji wa zamani wa timu ya KS Sport. Chabel bado, Chabel anamwambia anapiga kijiji kizima cha D1 chenga la Simba nje.
Ile ingeshuka ile.
Hii ni mechi yenye mzuka wa aina, mechi ambayo unaambiwa mtoto hatumwi dukani na kamwe halali na shilingi, lazima analala na madini fulani hivi.
Dimba naweza hapo.
Mpira ambao umekuwa ni wakata na shoka kweli kweli. Kipindi cha pili chenye vibe kweli kweli, watu wanaenjoy soka, watu wanapata burudani, watu wanaamini ambacho hawakioni, watu wanaona kabumbu biliani tunayoishuhudia, watu wanaona mpira wenye taswira ya mpira, mashabiki wanaenjoy kweli kweli. Timu zote mbili Lupaso tunaishuhudia, lakini ASKU wameupiga tayari wa kutosha. Balde sabu mbili ambazo wamezifanya D1 bado hazijawa na nafasi. Balde anacheza mali ile nje. Mali itakuwa ni ya kurusha faida timu ya ASKU Tanganyika. Lakidu rusha kule, cheza tayari Shauka mpira utakuwa ni wa kurusha tena kwa faida ya timu ya ASKU.
Jamje! Jamje! Jamje!
Lucky Dube Samuel Tafuta njia za kupita. Kijana Balde ameonyesha umahiri wa kutosha, anacheza kule Samuel, ndivyo sivyo, Babeto offside, ilikuwa tayari ni offside.
Auti sana ya.
Kasanda anaanza vizuri, Luba anacheza mali inapita Simba kweli kweli, Shauka Faraja Babeto Luba anacheza mali ile, cheza tena Faraja Shauka Lucky Dube Tanganyika cheza kule baada ya kata umeme vizuri, na itakuwa ni ya kuruka kwa faida ya timu ya ASKU tena.
Kwanza dakika
Kona saba goli mbili. Goli mbili Sun City 0.
Samuel gonga doba kule Lebon anaondoka na kabumbu. Samuel Chabel anacheza kule, anafanya tari block. Sado Pilipili Lebon bin Lebon amewekea tena Sado kwenye njia za kupita, jaribu kupiga chenga, anaondoka Sado, pigwa chenga kule, anaambiwa njoo brother, anatumia vizuri sana left foot naye Lebon bin Lebon mwekea pembeni huku Mr. Penjo Project Simba Isaac kwenye njia za kupita.
Kwa mpira leo.
Isaac
Hapana bila maplaki.
sikiza vizuri sana Shauka na kabumbu itakuwa ni ya kurusha faida timu ya D1.
Eh.
Morrison anampa Mungu pesi kidogo. Sambia ndivyo sivyo, na tayari zimeongezwa dakika 3 kwa ajili ya kukamilisha dakika 90 za mtarange huu wa Katarashoka kweli kweli. ASKU 0 D1 0.
Tunaendelea kuwapenda kama kawaida.
Ni drone.
Utaingia
Waisha shambuliana sana.
Mosi Kashindi kijana mtanashati kweli kweli, nataka kupiga mpira wa kutosha, mmoja kati ya wachezaji ambao macho yangu yamemjaji na kumpa asilimia 85 kwenye average of the game.
Kiwanda.
Za kule Pilipili, lakini hajamchezea hatari foul basi wa beki huyu, lakini pia mtoto mdogo wa hovyo anacheza mpira kweli kweli.
Alimtikisa. Sirefa aliona.
Ya foul na Pilipili Sado.
Wewe bibi yake hapo
Simba
Lakini
anaondoka na kabumbu Babeto
angetia. Hata
Angefanyizia sabu.
lazima ingiza.
Hatari. Yupo chini Lebo Bulambo, uzi nambari 9 wa timu hii ya ASKU. Nampa fair play baada ya kuchezea ndivyo sivyo.
Hizo ana
Lucky Dube Samuel Taki Mtima na Samuel
Anajuaka mpira vibaya.
anatafuta mpira ule Lucky Dube Magamaji katikati, baadaye anafanya block na itakuwa ni corner kick. Ni kona ya 9 ya mchezo na kona ya 5 upande wa timu ya ASKU, kona ambayo ASKU wana matumaini labda inaweza kama matumaini. Samuel cheza boli katikati kule,
Afu ile kona kule inakuwa
hebu kucheza kibata, ndivyo sivyo tena. Bulambo upewe nini sasa? Namba 9 ya kula kweli kweli, huyu kwenye sahani huyu Anazimaliza za kutosha. Maugali madogo madogo kama 10 anayapiga huyu. Takiwa aongezewe jezi nambari 10 ya kula. Cheza kule.
Dakika tatu.
Cheza katikati ya uwanja.
Yaani zimekamilika.
Na tayari dakika 90 za mchezo zimetamatika hapo kwenye uwanja wa Baba Chuma. Hii ni Igwene TV kati ya timu hii ya ASKU dhidi ya DY, matokeo yakiwa bado ni 0-0. Captain Eli Milagroso ambaye anakuletea matangazo ya moja kwa moja kupitia kisambuzi chako safi hichi cha Igwene TV. Unaweza ukalike, comment, ukashare, ukasubscribe kwa ajili ya kupata update zetu ambazo kila siku itwayo leo tunaendelea kukupa matangazo. Kevin nyuma ya kamera. Bye.
Igwene Media, burudani kwa wote.